AyoTV na millardayo.com. Bado nipo Mlandizi wilayani Kibaha mkoani Pwani. Naendelea kufuatilia sakata hili la kifo cha Juma Rashid Mfaume ambaye amefariki kwa kile kinachodaiwa kwamba amepigwa na watu wa kampuni ya Oya ambao walikuja kumdai mke wake ambaye alikuwa amekopa. Lakini popote penye jambo hapakosi kuwa na majambo mengine. Wanasema penye mengi hapakosi mengi pia. Pembeni yangu hapa niko na mzee. Huyu mzee ni baba mzazi wa mke wa marehemu. Mwanae ndiye ambaye alikopa fedha kwenye kampuni ile ya Oya. Lakini kumekuwa na maneno mawili matatu. Nilikuwa nazungumza na mzee hapa, anasema upande mwingine wa familia ya marehemu ambao ni ndugu wa mume wa yule aliyefariki, wanaamini kama ambavyo mke wa marehemu anasema kwamba huenda yeye ndio wanaamini ni mhusika. Kwa hiyo wamekuwa kama wanaamini wewe ndio umesababisha ndugu yetu amefariki. Kwa hiyo kwa baba yeye hajisikii vizuri na akasema anataka kuzungumza jambo kidogo.
Kwa jina naitwa Ramadhani Rajabu Ramadhani Juma.
Ndio, poleni sana kwa msiba.
Nashukuru bwana, nyinyi poleni kwa kazi.
Asante sana. Ulimwezesha mkeo kwa ndugu yetu ambaye kwa sasa amefariki mwaka gani?
Mwaka sikumbuki, lakini ni kipindi kidogo, mpaka sasa hivi wana watoto watatu.
Na huyu ni mtoto wangapi huyu ambaye ni sasa ni mfiwa huyu? Ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa kwanza.
Wako wangapi jumla?
Jumla mimi watoto wako watano.
Okay.
Ndio.
Sasa ndio msiba umetokea, mengi yanazungumzwa, kila mtu anazungumza la kwake. Wakasema na jambo lako kidogo nataka kuzungumza. Karibu.
Mimi jambo langu ambalo nataka kuzungumza na waasa wa Tanzania wote kwamba likitokea jambo watu wawe na subira. Usikurupuke tu kusema kwamba kisa ni mtoto kukopa hizo pesa ndio amesababisha kifo cha mtoto mwenzangu. Maana ni mtoto huyo, mtoto mume, mwanamume ni mtoto wangu, ni mkwe wangu na ni mtoto wangu, na huyo wa kike vivyo ni mtoto wangu.
Au mkweo.
Lakini sasa mimi nashangazwa sana baadhi ya familia ya mwanamume ya kutamka kitendo kwamba wao hawakubali kwa sababu mtoto wangu mimi ndio amesababisha kile kifo. Sasa wanaweza wakachukua uamuzi wote ambao watauchukua, hususan kuhusu mambo ya shiriki.
Amesema hivyo, umesikia hizo
Hizo kauli nimezisikia
kwamba kwa maana watafanya masuala ya kishirikina ili iweje?
ya Kiswahili, ili yani na wataondoka na mtu kati ya familia yangu mimi sio dakta, na lazima na sisi wapoteze mtu.
Ili kulipiza kisasi kwamba wao wamempoteza mtoto wao na wenyewe wampoteze mtoto. Na hizo fununu ulizozisikia wanasema wataondoka na mtu gani? Wataondoka na mtoto wako au mtu yoyote kwenye familia?
Haijulikani sasa, ni wao wenyewe, ili mradi nafsi zao ziwe radhi.
Umesikia hiyo kwa moja kwa moja kutoka kwa mtu mwana familia huko, au umesikia dodoso dodoso tuna fununu mtaani?
Ni dodoso ambazo hapo hapo ndani kwenye msiba napewa hizo habari ambayo watu wanavyolalamika humo ndani kutokana na machungu waliokuwa nayo kwenye nafsi zao.
Au unaamini kwamba wako serious na hilo kwa sababu ya machungu tu ya msiba?
Sasa hiyo siwezi kujua, unaona bwana.
Na wewe baada ya kusikia hiyo mpaka sasa unamechukua hatua gani?
Mimi kwa kuwa sijasoma, nimesoma kidogo Qur'ani, naona kwamba ni mipango ya Mungu. Ila wao kama wanachukulia hivyo, basi mambo yote tamwachia Mwenyezi Mungu.
Na umefanya hatua zote za au kuzungumza nao kuambia bwana hili jambo nimesikia haya, basi tusifikie huko, au kwa sasa umeacha
Tukianza kuingiza jambo hilo, tutaleta mtafaruku zaidi, maana bado tuna safari ndefu kuhusu msiba tuliokuwa nao. Ni kuacha mpaka baadaye watu wakitulia, kama watakuwa wanaendelea ndio tunakaa chini.
utazungumza nao na utakaa nao chini tu, utaenda polisi pengine kutoa taarifa kwamba kuna hili?
Sina haja ya kwenda kutoa polisi hapa na ni taarifa polisi. Unaona bwana, mimi nitaongea nao kama binadamu. Unaona bwana, umenielewa bwana? Nitaongea nao kama kibinadamu. Kama wao watakuwa serious basi wafanye hivyo watakavyofanya.
Lakini umesema mtoto mtu wa Kiislamu pia pengine unafikiria pia hata kupiga dua na nini na kuomba Mungu aite kheri kwenye hili.
Kwa Muislamu ni wajibu kuomba dua, bwana, lakini sio kufanya mambo ya shirki. Na dua hiyo itakuwa na maana kubwa nitakayoisoma kama wakiamua kufanya hivyo. Kwanza kutuwekea sisi maghfira, wote tuwe salama, ili maisha yaendelee.
Itakuwa na ulinzi pia ndani yake, kuwalinda.
So dakta,
Sasa poleni sana. Mimi naamini mambo yatakwenda vizuri kwa sababu tu ya kama unavyosema anaporejea msiba, machungu na nini, lakini Mungu aita kheri ya mambo ya baada ya msiba isiendelee, na hata kama ataendelea basi ukizungumza nao muyamalize, wakubali kupokea matokeo.
nashukuru. Na ndio nia na madhumuni ndio hiyo ya kukaa chini watu kuyatafakari na kuyamaliza.
Na kabla hili lakini familia zinaishi vizuri. Kuna jambo lote huko nyuma kutokea pengine likawafarakanisha mkafanya vikao?
Haijawahi kutokea. Yalitokea tu matatizo madogo madogo, lakini nikawa ni ya kifamilia. Unajua vikombe kwenye kabati vinagongana, ije kwa mke na mume wasikwaruzane. Au unasemaje ndugu mwandishi kwa hilo?
Kabisa, ni kawaida.
Kwaruzana hapa na pale. Na sofa deni hili ulikuwa unalifahamu, mwanao alikushirikisha kwamba bwana kuna kadeni kidogo nimekopa huku?
Mimi mara nyingi huwa madeni yao sipendi kushiriki, ila tu ni kwamba huwa nachojua mimi wanashirikiana yeye na mumewe. Kwa kuwa mumewe ana duka, siku duka likifemea wanakaa chini, wanaelewana, wanachukua pesa, wanatunisha duka lao kidogo. Lakini nasikia watu wanaongea maneno mengi kwamba safari hii deni hajamshirikisha sijui nini. Unaona bwana, wakati yeye hususan ndio mdhamini mkubwa. Unaona bwana, hata ukienda kwenye mikataba utakuta picha ni ya mke na mume. Sasa kina nashangaa watu wanasema kwamba safari hii hajamshirikisha mumewe. Hicho ndio kitu tunachovivi kinanishangaza.
Alikuwa atazungumza na mwanao pale, alisema kwamba walikopa 300,000 kwa pamoja, walishirikiana na wakawa wanalipa marejesho, baadaye ilibakia kidogo marejesho kama miezi kama ya wiki mbili hivi. Wale jamaa walivyokuja tena wale wakopeshaji wakamkuta yule mwenyewe peke yake, wakamshawishi kwamba bana, sasa kwa sababu deni hamjalipa tukukopesha 300,000 nyingine ili umalize hii deni alafu tuanze upya tena.
Mambo yaendelee. Ndio.
Sasa anasema hapo mume hakuwepo, akaomba bana, mimi siwezi kufanya maamuzi mpaka nimshirikishe mume wangu. Akampigia kupatikana kwa bahati mbaya. Wao akamtishia tutachukua vitu ndani, kwa hofu mwanao akamwaga wino na akampa mkopo mwingine wa shilingi 300,000 nyingine, akakilia deni lilobakia akanunua simu smartphone. Na mume wake baadaye akajua, alivyojua walipokuja wakati wanadai akamwambia mkeo alichukua, akamwambia si ili silijui.
Hiyo
Kwa hiyo amekiri mwanao kwamba kuna deni alichukua, sio kwa nia mbaya, kwa sababu alitaka kuclear vitu, lakini hakumshirikisha mwenzake. Wakati wa tukafika kule mortuary, nao nilikukuta kule mortuary pia, wanasema ndugu, kwa pamoja mmeamua kama haki haitotendeka kutoka kwa kampuni ile husika, kuona wajukuu zako wanalelewa vizuri, wanasoma na vitu vingine, basi nini mtachukua hatua ambayo mtaona inafaa. Nyinyi mnadhani haki isipotendeka, mwili uendelee kubaki pale mortuary, hamtauzika, mtachukua hatua gani?
mimi bwana, mimi upeo wangu mimi ni kufuata sheria. Mambo tushakabidhi kwenye mikono ya serikali, wacha serikali ifuate mkondo wake.
Okay.
Hapo serikali ikikiuka, tunayo haki sisi kuikemea serikali na kuikosoa kwamba kilichofanyika si haki. Maana sasa tutamweka marehemu mpaka lini?
Kwa unashauri uzikwe.
Maana hata sheria ya dini haitaki, haisemi hivyo.